Nilivyolala yeye mwenyewe akaja akaniamsha. Akaniambia bana, nimesikia yani kama vile nilikuwa naota, yani sijui nini, mara nasikia kama udi zimechomwa, yani sielewi. Nikamwambia ulikuwa unaota eh? Nikamwambia bana, na mimi nikaanza kumuelezea hali iliyokuwepo.
Mm.
Sasa kama mwambieje, kwa hiyo tufanyeje hii hali sasa, kwa sababu au tuhame, unaona? Akawa ameniambia haina haja ya kuhama kwa sababu hata ukihama huko bado hayo yote yanaweza yakaendelea.
Mm.
Kikubwa ni kujua ni namna gani ya kuyatatua. Sasa ikabidi nimwambie bana, mimi waga kuna jamaa yangu mmoja, sasa nikataka kumgusishia zile habari za yule mtaalamu.
Mm.
Huwa kuna jamaa yangu mmoja pale huwaga nafanya naye baadhi ya mambo fulani. Kwa hiyo nilikuwa nataka baadaye niende niweze kumuelezea hili swala, nione kama yeye anaweza akatoa ushauri gani au anaweza akatusaidiaje katika hili swala. Basi akawa ameniambia basi haina shida, wewe nenda akamwambie. Sasa tukalala, ilipofika asubuhi nikawa nimeenda kwa yule jamaa yangu nikamwambia bana, nilijaribu kuchoma ule udi, lakini nilipochoma kuna kama hali fulani ambazo zilikuwa sio za kawaida ambazo nilikuwa nazihisi, unaona. Nikawa nimemuelezea kama jinsi nilivyokuwa nasikia kama kuna mtu yuko nyuma yangu kanishika mabega.
Mm.
Sasa nilipomuelezea jamaa kwanza akacheka, unaona. Nikamwambia sasa mimi nakuelezea hii hali, baadaye unipe sasa mwongozo tena unacheka kwa hapo inakuaje? Akaniambia hamna. Yaani mimi nishakwambia katika maisha yako kwamba jaribu kuwa jasiri, unaona.
Mm. Mhm.
Sasa baada ya hapo yule jamaa akaja akaniambiaje, kuna kitu kimoja ambacho inatakiwa ukienda nyumbani ukae unanitulize kwanza akili au mambo ya kuwaza ya kufikiria yasiwepo, alafu uje kesho nikupe kuna kitu ambacho natakiwa nije nikuelekeze ambacho natakiwa ukifanye kwa sasa hivi ili hizo hali zisiendelee kutokea. Basi nikawa kweli nimelala. Ilipofika kesho yake nikawa nimeenda moja kwa moja mpaka kwa yule jamaa yangu. Nikamwambia bana, kwa kweli nilikuwa naomba uweze kunipa maelekezo ya namna ya kufanya ili hilo swala linalokuwa linanitesa linanisumbua kwa muda nashindwa kulala usiku, niweze kujua ufumbuzi wake ni upi na namna gani ya kuweza kulitatua pamoja, kwamba bana, unajua kulingana na sehemu ambayo mimi nimekusaidia ili uweze kuweza kufanya mafanikio yako, inabidi sasa ufanye kitu kimoja ili hizo hali zisiwepo.
Mm.
Inabidi sasa, kwa sababu wewe sasa hivi una uwezo, una hela, unaweza kufanya chochote. Inabidi sasa wewe unaenda mnadani, unaweza ukatenga labda huko unakoishi au kijijini, ukaenda ukanunua mfugo, aidha ng'ombe au mbuzi. Unachinja yule mbuzi, unaita watu kama ni majirani, marafiki, watu wanaokuzunguka. Kwa hiyo inakuwa kama ni kisherehe fulani hivi. Kwa hiyo watu wanakula pale, wanafurahi, wanakunywa. Alafu kama una hela, mfano kama unachukua kama 200,000 au 300,000, una change 5,000 5,000. Kwa hiyo mtu anayekuwa labda anaangalia na kuomba, unakuwa unampatia. Kwa hiyo ukifanya hivyo, hiyo hali haitojirudia. Basi baada ya kuwa ameniambia hivyo kweli, nikawa nimerudi nikamwambia yule mwanamke, bana, nimeenda kwa mtaalamu wangu, nimeongea naye, ameniambia natakiwa nifanye 1 2 3.
Mm.
Nikawa nimemuelezea jinsi alivyokuwa ameniambia pale.
Mm.
Akaniambia yeye inabidi ufanye hivyo kwa sababu kama unaona mambo kidogo yanabadilika na haiko hivyo mwanzoni, inabidi ufanye hivyo. Basi alivyokuwa amenieleza ile, yani alivyokuwa nimemshirikisha na yeye akawa amenisupport moja kwa moja, nikawa nimepanga naye pale, nikamwambia sasa hapa inabidi tuje twende mnadani, tuchukue mbuzi, tualike kwanza majirani, tuambie kwamba tuna kasherehe, tunaweza tukafanya kwamba labda ni kama siku ya kuzaliwa vile, tuna labda ndio tunaiadhimisha, alafu watu wakaja, tukasherehekea wote kwa pamoja.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tukawa tumeenda tukachukua mbuzi, tukachinja, watu wakawa wamefurahi pale.
Mhm.
Nikafanya maelekezo yale yale jinsi jamaa alivyokuwa ameniambia. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, yani baadaye sasa yani tena sasa yani nikawa ni mtu sasa ambaye yani naweza sijui nisemeje, yani nikawa nahitajika sana.
Wapi?
Yani katika mambo labda ya shughuli, yani kama sasa nimetoka tena daraja ambalo nilikuwa nalo pale, sasa nikawa kama nimepanda daraja kidogo.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo hata kama ni usiku mtu anaweza kupigia simu, bana wewe njoo, yani nikawa sasa ni mtu mpaka nazima simu. Wakati mwingine mpaka kwa watu ambao walikuwa wanafahamu napoishi, watu wanakuja wanagonga mlangoni, bana fulani yupo.
Tunaomba uje nyumbani, kuna shida moja mbili tatu tusaidie.
Mm.
Unaona? Sasa ikawa imeenda hivyo, mwisho wa siku
Mm.
baada ya kufanya ile tukio sasa nimekaa kama baada ya wiki moja tena ile hali ya mwanzoni nikawa kama nimeihisi hiyo siku.
Ndio. Siku hiyo.
Ehe, ndio,
Okay, subiri kidogo. Kwenye ulielekeza vitu viwili ili kuondoa hiyo hali ambayo ni pamoja na ukatafute ule mfugo na ufanyeje?
ndio hali, ndio, ndio. Nitafute ule mfugo nichinje, alafu kitu kingine ni kama nina pesa niweze kugawia watu ambao watakuwa wamekuja pale.
Mm. Wamekuja ni ambao watakuomba au unagawa tu?
Ambao labda atakuomba bana vipi, yani pale lazima kuna watu wanakuwa ni tofauti tofauti, au mwingine unaweza kumuona mtu hajiwezi. Kwa ile kusalimiana na mtu, kwa sababu nilikuwa tayari na uwezo fulani ambao naonekana niko vizuri, mtu anaweza kwambia bana niachie hapo basi hata 1000, unaona?
Mm.
Kwa hiyo unamwachia. Kwa hiyo sio lazima umpe tu 5000, lakini kubwa ni kwamba ni change zile 5,000 5. Kwa hiyo unaweza nikampa mtu 50,000, lakini ni mfumo wa 5,000 5 zile hela.
Ah, sawa.
Ehe.
Kulikuwa kuna kama ulipata kujua, lakini kulikuwa kuna nini nyuma ya yale maagizo ya upewe ya kuwapa watu fedha? Nini kinatokea yani pale?
Okay, sasa kinachotokea pale ndicho nataka kukielezea hapa.
Mm.
Sasa baada ya ile hali kujirudia hiyo siku,
Mm.
ina maana kwamba kelele zile zilianza, mtikisiko wa vyombo mpaka vinadondoka, maji kufunguliwa bafuni, hiyo hali iliendelea tena kwa huo muda.
Mm. Mhm. Yeah. Okay.
Sasa baada ya hiyo hali tena kuwa imejirudia hiyo siku,
Mm.
kwa kweli nilishindwa sasa kuelewa kwamba mbona kama ni vitu ambavyo nilikuwa nimeambiwa kwamba niweze kuvifanya kwa huo muda tayari nimeshafanya, lakini hiyo hali imejirudia. Kwa hiyo huo muda nikawa sasa nimelala, lakini sina usingizi.
Yeah.
Ilikuwa ni mida kama ya saa 5 usiku hivi. Sasa nikiwa nimelala pale, yani nikawa nahisi kama yule mwanamke alikuwa anahangaika sana kitandani.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa yani kama nimelala lakini nimegeukia upande wa pili. Kwa hiyo baada ya kuhisi kama anahangaika fulani hivi, nikawa nimemgeukia.
Mm.
Nikajaribu kama kumtikisa kama namwamsha ili nimuulize vipi. Sasa nilipojaribu kumtikisa pale, naona tena kama yani kalala yuko fofofo, ikabidi nimwache.
Okay.
Sasa nimelala sasa, baada ya hapo nilipojaribu kumwamsha pale akawa hajaamka, nililala chali sasa.
Wewe.
Ehe. Unaona, nikawa nimelala chali hivi, huku natafakari, yani sijasinzia.
Mm.
Sasa nikiwa nimelala chali na kwamba nilikuwa natazama kwenye singboard juu.
Mm. Mm.
Sasa nikawa naona kama kuna mianga fulani miwili ilikuwa kwenye singboard. Yaani kama vile kuna vitochi viwili labda vimewashwa hivi, lakini nani zake zinaonekana pale.
Mm.
Sasa kama najiuliza, mianga inatoka wapi? Yaani kama vile ukute labda umo ndani ya nyumba alafu bati lilishatoboka, hamna singboard, lakini sasa kuna vile vimianga vile kwenye
Unaviona viwili kama ishara ya vitaa fulani.
ehe, unaona?
Eh.
Sasa kama najiuliza, hivi vimetoka wapi? Unaona? Sasa kadri ninavyoviangalia vinazidi kupanuka, vinazidi kuongezeka, vinazidi kuongezeka.
Mm.
Sasa nikawa nimeshtuka, shida ni nini? Sasa nikawa nimegeuza uso, yani nikawa nimegeuza kichwa hivi kumwangalia yule mwanamke.
Mm. Mm.
Sasa naenda kumwangalia yule mwanamke, macho yamebadilika, amekuwa ya njano, na kumbe yale macho ndio yanatoa ule mwanga moja kwa moja unaenda mpaka kwenye singboard.
Mhm. Na yeye amelala chali.
Na yeye ameshageuka amelala chali.
Okay.
Unaona? Na japokuwa kipindi mimi nimemwamsha nikamtikisa pale, niliendelea kulala tu chali bila kunanili, bila kumwamsha labda akageuka, alibaki amelala tu vile vile.
Mm.
Lakini sasa ile nageuza tu hivi shingo, naona yani macho yamekuwa ya njano.
Mm.
Unaona, macho yamekuwa ya njano, alafu kama tena yani amekuwa kama na weusi weusi fulani, alikuwa ni mwanamke mweupe.
Okay.
Unaona? Yani kama sura imebadilika. Aisee, sasa nikawa nimeshikwa pale na hofu sana. Niliogopa kabisa, nikasema sasa hapa yani nataka nikimbie lakini sasa nashindwa. Kwa sasa mimi nilichokifanya,
Mm.
sikutaka kuongea wala kumwamsha, nikataka kujifanya kama ile hali sioni.
Okay.
Kwa hiyo nikajaribu kama vile nimefumba macho, nijifanya kama nimelala, alafu nikakaa kama nimeshtuka fulani. Bado nilivyoenda kumgeukia hivi, sasa yale macho si alikuwa ameangalia mara ya kwanza kwenye singboard.
Sasa nikakutana naye uso kwa uso, ile mianga ikawa imenipiga machoni.
Okay.
Sasa nilivyoonana naye tu, yani macho kwa macho tu hivi. Yani sasa nikawa nimeona yani giza, yani kifumbua macho sioni chochote. Nikawa nimelala nikatulia, nikasema sasa hapa leo sijui inakuwaje.
Mm.
Sasa baada ya hapo nimelala sasa pale natafakari hii ni hali gani na kwa nini iwe hivi?
Mm.
Chanzo ni nini? Sasa kwa huo muda sasa natafakari pale, huyo mwanamke akaja, yani akawa sasa amenishika sehemu ya mkono huku akawa kama vile ananiamsha.
Mm.
Unaona, nikashtuka. Yaani nijifanya kama vile mimi sasa sielewi kinachoendelea. Yaani sasa mimi akawa anajifanya kama ananiamsha na mimi nikajifanya kama nimeshtuka, nilikuwa usingizini sana.
Okay.
Maana sikutaka nimuonyeshe kama nashuhudia ile hali. Sasa baada ya hapo nikajifanya kama nimeshtuka, nikamwambia vipi? Akaniambia ah, safi. Akaniambia vipi, mbona sikuelewi? Nikamwambia ah, hamna, mimi nilikuwa naota naona kama kuna kitu fulani kinaendelea. Sasa nikawa namuelezea ile hali najifanya ni ndoto na kati ilikuwa ni live.
Yeah.
Akacheka sana. Akaniambia hapana, wewe haujaota isipokuwa umeshuhudia. Kwa hiyo hauwezi kunidanganya. Yaani ni kitu ambacho tayari umefanyaje?
Mm.
Umeshuhudia.
Okay.
Nikamwambia hebu naomba unieleze ukweli kwa sababu mimi sielewi. Hivi kwanza, yani hii ni hali gani na wewe ni mtu aina gani kwa hii hali ambayo nimetokea kuiona na mpaka unakuja kubadilika kwa namna hiyo?
Mm.
Inawezekana labda hata zile kelele ambazo zilikuwa zinajitokeza kila muda, inawezekana labda wewe ulikuwa unaelewa nini kinaendelea.
Mm.
Tatizo haswa ni nini? Unaona?
Ndio.
Sasa baada ya kuwa nimemwambia hivyo, akawa ameniambia sasa bana, leo inabidi nikwambie ukweli wangu. Na huu ukweli ambao ulitaka kuujua wewe kwa kuchoma udi wako na kuvusha kwenye pete ili ujue, ndio maana leo sasa umejua, ndio nakwambia hivyo.
Mm.
Yaani kile unachokuwa unakiomba kwenye pete yako, japo nafanya kunificha, ndio mimi.
Mm.
Kwa hiyo mimi ndio ambaye nilikuonyesha kwamba mafanikio yako niliyokuja uliomba nije nikubebe, nikuzungushe katika pande zote za dunia, nikuonyesha mafanikio yako ni yapi na utayapata vipi.
Mm.
Kwa yale mafanikio nilikuonyesha, lakini unapata pesa, kila kitu unapata, lakini bado haujafanya bado vile vitu ambavyo umeviona. Kwa hiyo namna ya kuyapata yale ni kuishi na mimi, na tayari umeshaishi na mimi na upo na mimi. Sasa ni mwanzo wa kufanyeje ya kupata sasa kile kitu ambacho, yani vile vitu vyote ambavyo uliweza kuviona lakini bado hujavimiliki.
Mm.
Kwa sasa hivyo vitu, njia ya kuweza kuvimiliki, hatua ya kwanza ndio kama hii ambayo tayari moja kwa moja mimi na wewe tunakaa pamoja.
Mm.
Basi nikawa nimemuuliza, kwa hiyo hapa inakuwa kuwaje, yani kwa mfumo gani? Na yani ilikuwaje mpaka ile siku pikipiki yangu inagoma, yani na kuona pale, yani kaniambia ni moja kwa moja ilikuwa imeshapangwa hiyo hivyo. Kwa hata ile siku unajaribu kuwasha pikipiki haiwaki, mimi ndio nilikuwa naizuia. Unaona?
Siku ya kwanza ile mnaonana.
Siku ambayo tunaonana sasa.
Mm.
Kwa hiyo ina maana kwamba pale nisingefanya vile ungeenda, lakini kwa kufanya vile ulikuja kubadilisha nini? Kukubadilisha wewe mawazo ya kunifikiria mimi. Kwa hiyo mimi ndio yule yule ambaye nilikuja nikakubeba, nikakuonyesha kila kitu, na hatimaye leo hii ndio mimi huyu ambaye unaishi na mimi katika maisha yako.
Mm.
Kwa kweli nikawa kama nimeshtuka kidogo, sababu ilikuwa sio hali ya kawaida.
Mm.
Sasa nikawa nimemuuliza sasa hapa yani inakuwaje sasa, yani kwa hiyo tunaishi kama ni mke na mume na wewe ni binadamu wa namna gani, mimi sielewi.
Mhm.
Akaniambia bana, sasa kwa sababu ilikuwa tumeshakaa na wewe na kuna vitu ambavyo na mimi pia nahitaji kuvipata kutoka kwako. Sasa zile kelele zilizokuwa zinaendelea ndani ukizisikia ni kwa sababu kuna vitu bado nilikuwa sijavipata kutoka kwako, na vitu ambavyo ulienda kuambiwa na yule rafiki yako kwamba uweze kuvifanya
Mm. Mm.
katika maana ya kuchinja ule mfugo na mambo mengine ni kwa ajili ya kunipa mimi zawadi. Kwa hiyo mimi nitaishi na wewe, lakini utakachokuwa unanipa mimi kwa upande wangu ni hiyo zawadi tu, hamna kitu kingine zaidi hapo. Lakini Kwa hali nyingine naweza nikasema ni mtu ambaye nilikuwa yani mwanamke ambaye nilikuwa nikilala naye,
Mm.
mfano katika tendo la ndoa nakuwa sana na hisia na yeye, isipokuwa sasa yani naweza nikasema ni mtu ambaye alikuwa haliziki
Yeah.
yeye. Kwa hiyo unaweza kaanza yani ukaperform hata masaa 3 mfululizo mpaka unachoka, lakini yani yeye bado hamna. Kwa hiyo yani ilikuja ikafika sasa hatua mpaka mimi mwenyewe nikawa sasa napata hofu kwenye hilo swala.
Okay.
Kwa hiyo sasa nikawa nimemueleza sasa tunaishije, naona wewe mwili wako na mwili wangu ni kama ni tofauti, kwa hiyo ni kama pia hatuendani katika baadhi ya mambo, kwa hiyo itakuwaje? Akasema hapana, wewe usijali, hiyo ni sehemu tu ya kawaida, lakini kitu kikubwa zaidi mimi ninachokihitaji ni zawadi yangu, na wewe mambo yako nitaweza kuhakikisha yanaenda vizuri. Nikamwambia basi sawa. Kwa sasa nilikaa kwanza, nikawa nimerudi kwa yule jamaa yangu, nikamuelezea bana, kweli ulivyoniambia niombe vile nifanye vile vyote, kila kitu ninachofanya kwa kweli naona kila kitu kinaenda vizuri kabisa, unaona.
Mm. Mm.
Akaniambia kwa cha msingi wewe zingatia hivyo hivyo na nakupa miezi, akaniambia kwamba nakupa kama mwaka mmoja na miezi kadhaa, yaani Tanzania hii wewe utakuwa ni miongoni mwa mtu mmoja mkubwa sana na maarufu zaidi.
Ahadi hizo nakupa.
Ehe, yule jamaa sasa, sio huyu mwanamke tena, yule jamaa.
Ah, ni yule shehe Stars.
Ehe.
Mm.
Basi nilivyosikia hivyo kweli nikawa nimemwambia basi haina shida, nitajitahidi sana kuzingatia ili iweze kuwa hivyo.
Mm.
Sasa baada ya hapo nikaja nikapigiwa simu, kuna mgodi fulani ulikuwa unapatikana mkoa wa Mara pale, kuna wilaya ya Tarime vijijini,
Mm.
Nyamongo huko kuna mgodi unaitwa North Mara.
Mm.
Sasa nikawa nimeitwa pale, kuna shughuli zilikuwepo pale za kiufundi zaidi ambazo zilikuwa zinatakiwa kufanyika pale. Kipindi hicho nakumbuka walikuwa wanaweka fence ya ukuta. Maana mwanzoni kipindi yale machimbo yalikuwepo pale palikuwa ni eneo la wazi. Kwa hiyo sasa kulikuwa na wizi ambao ulikuwa unatokea, yani wanakijiji walikuwa wanaenda katika ile eneo la mgodi, wanaenda kuiba mawe ya dhahabu. Kwa hiyo wanakuwa wanafukuzana na maaskari pale.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa nimepata chansi ya kazi katika mgodi huo katika swala la kuweka shoti ya kwenye fence. Kwa hiyo kipindi hicho nimeenda pale fence ilikuwa inajengwa na sisi tukawa tunahusika na masuala ya shoti.
Okay.
Tulikuwa watu kama 12.
Mm.
Kwa hiyo nimefanya pale sana kazi. Baada ya kupiga ile kazi pale, muda nikiwa nawasiliana sana yule mwanamke, yani nikawa ni kama sasa ni bahati, yani kila nikikaa yani simu zinazoingia ni simu za miradi mikubwa mikubwa.
Mm. Madili yakawa ni mengi.
Madili yakawa ni mengi. Kwa hiyo nimepiga ile dila pale mgodini, ilichukua kama miezi 6 kukamilika.
Mm.
Nikawa nimemaliza ile dila pale mgodini, nikatoka kwenye ile dila pale mgodini, nikawa nimerudi tena moja kwa moja mpaka maeneo ya pale mpakani pale. Sasa nilipofika pale mpakani,
Mpaka wa nini?
kuna yani sehemu nilikuwa nakaa ni mpakani kati ya Kenya na Tanzania, maeneo ya Sirari Sirari huko.
Mm. Mm.
Sasa nilivyorudi pale nikafika pale nikakaa kama wiki moja tena, nikawa nimepata dili jingine kwenda Kenya pale, kwa sababu yule mwanamke alikuwa na duka la spare za magari upande wa Kenya, na pia na Mwanza pia alikuwa na duka.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nilivyofika pale kwenye yale mazingira pale, moja kwa moja tena nikawa nimepata kazi nyingine. Kwa hiyo kuna tajiri mmoja pale ana sheli zake zinaitwa Nakuru.
Mm.
Zinaitwa Nakuru Sheli. Kwa hiyo nikawa nimeenda pale nimesimamia sheli iliyokuwepo pale, nikaidesign, ilikuwa inaandaliwa pale maeneo ya Isebania pale kama unaelekea Migori. Nikamaliza tena tukawa tumepata tena kazi nyingine yani ambazo alikuwa tena ameshaandaa, yani huwa anadili sana sana na sheli.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nimepata kuna kazi nyingine kwa ishafanyika, lakini nimebakiza finishing, akawa amenipatia tena hiyo kazi. Kwa hiyo nimefanya ile kazi yani kiufupi, yani nikawa sasa yani mambo yangu yamenyoka kabisa, mambo yako vizuri. Kama ni pesa ipo, kila kitu, yani ni mtu ambaye tena sina mawazo yoyote wala sina stress zozote juu ya pesa ndio.
Juu ya pesa. Okay.
Sasa baada ya hapo nikawa sasa, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa nimeshaelekezwa na yule shehe, anaambia bana, hiyo pete yako hiyo Yani unapokuwa unafanya shughuli zako hakikisha unaivua, unaweka kwenye mfuko labda.
Mm. Mm.
Kwa ukishamaliza shughuli zako ndio unaivaa.
Okay.
Sasa na pia ilikuwa hairuhusiwi labda mimi nikaichafua ile pete, labda hata labda nikiwa labda nakojoa, labda kwa bahati mbaya ikamwagikiwa na mkojo, ni kosa.
Mm.
Sasa kwa bahati mbaya bana, yani nikawa nimejisahau siku moja yani.
Mm.
Kwa nikiwa katika harakati zangu nikapita, kuna uchochoro fulani ulikuwepo. Sasa nikawa nimebanwa kidogo na mkojo, nikaona hapa ngoja niweze kukojoa hapa. Sasa kumbe pale nikawa nimejisahau kwa bahati mbaya, ile pete kama imemwagikiwa na mkojo.
Mm. Okay.
Sasa hivyo mwagikiwa na mkojo pale, kurudi nyumbani, yani kwanza nilikosa amani pale, mapigo yangu ya moyo yalidunda.
Mm. Mm.
Nikawa nimerudi moja kwa moja mpaka nyumbani. Nilivyorudi mpaka nyumbani nikamkuta yule mwanamke alikuwepo pale amelala, amekasirika sana. Sasa nikamuuliza shida nini, mbona hauko sawa?
Mm.
Unaona, akaniambia bana, kuna makosa umefanya lakini unastahili adhabu. Kwa hiyo nilitaka nikuadhibu pale pale, ila nikabidi nikuache.
Mm.
Kwa hiyo kwa hili kosa ulilofanya inabidi kwanza ustahili adhabu. Sasa sikuweza kujua ni adhabu ya aina gani na itakuwa ni lini, sikujua, lakini tukaendelea tu vizuri tu.
Mm. Okay.
Sasa nikaja baadaye nikapata kazi ya mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Okechi. Na yeye ilikuwa ni masuala tu ya umeme kwenye nyumba zake, kuna apartment alikuwa amezijenga.
Mm.
Sasa akawa amenichukua pale, nikaenda nika design, nilivyo design zile kazi nikamaliza kwenye swala la kwanza la fitting, nikarudi tena nyumbani. Nimekaa, baadaye tena jamaa akaja akanipigia simu, njoo bana tumalizie finishing sasa. Nikawa nimeenda. Nimefanya zile kazi, sasa nimeshamaliza ile kazi, jamaa akaniambiaje na mimi pia nina sheli ninayo. Ila yani nina kieneo ambacho nimekiandaa kwa ajili ya kujenga sheli. Kwa hiyo inabidi wewe sasa ukae kwanza hapa nyumbani, kama baada ya siku mbili tatu kuna sehemu natakiwa niende mara moja, nikirudi nitakuchukua moja kwa moja twende uangalie eneo, halafu sasa tushauriane tukiwa kwenye tukio, yani tukiwa katika eneo husika tujue tuna design vipi, tukiwa tunaangalia na eneo lenyewe limekaaje.
Mm. Okay.
Sasa baada ya kuniambia vile, kweli nikawa nimeamua nibaki pale pale kwake.
Mm.
Sasa mzee akawa ameondoka, nasikia alikuwa amesafiri, alikuwa ameenda Mombasa. Sasa baada ya kuwa huyo jamaa amesafiri pale, nikawa nimebaki pale nyumbani mimi na mke wake na baadhi ya wanafamilia waliokuwepo pale, lakini familia ilikuwa sio kubwa sana. Sasa siku moja, yani kama baada ya siku moja sasa ameondoka, kama leo, kesho yake akanipigia simu huyo mzee akaniambia, bana, hapo nyumbani kuna kipindi fulani hivi niliona mwanamke wangu alikuwa anapenda kufuatilia sana kwenye kingamuzi cha DSTV. Lakini sasa kingamuzi tulichokuwa nacho kipindi hicho kiliungua na ni ile decoder ile. Sasa akaniambia mimi nataka nikutumie hela hapo uende uchukue dishi jingine, uje umfungie hapo nyumbani. Kwa hiyo ukishafunga au tutawasiliana.
Sawa.
Akawa amenitumia hela moja kwa moja. Akaniambia wewe nenda chukua, nenda kafunge, kwa sababu mke wake na yeye baada ya kuwa yule jamaa amesafiri naye alikuwa ameaga kwamba anaenda kusalimia nyumbani kwao. Kwa hiyo mimi niliruhusiwa niingie nifunge kama surprise tu, ili mwanamke akirudi akute mimi nimesha kila kitu kiko tayari.
Mm. Kila kitu kiko tayari. Mm.
Kwa hiyo mimi nikaenda kanunua, nikafunga haraka haraka, nikamaliza. Imefika mida ya jioni, sasa mke wake akawa amerudi.
Mm.
Sasa kuingia pale ndani anakutani mazingira yashabadilika, TV sehemu ilipokuwa imekaa nimeihamisha, nimeweka sehemu nyingine.
Mm.
DSTV alikuwa anapenda sana kufuatilia hizo tamthilia zao, imeshafungwa. Unaona, akauliza nani amefunga hii? Wale jamaa walikuwepo pale katika wale wanafamilia wakamwambia, ni huyu fundi ndio kafunga.
Yeah.
Sasa baada ya hapo akaniambia fundi njoo hapa ndani, kuna yani mimi sio mzoefu sana kwenye remote ya DSTV katika zile menu zake, katika maana kwamba nikitaka labda kubadilisha channel, yani remote yake kiujumla sijui kuitumia.
Yeah. Ndio.
Basi nikawa nimeondoka toka sebuleni pale, nikaenda mpaka chumbani kwake pale kwa ajili ya kuweza kumuelekeza.
Mm.
Kwa hiyo nikafika pale nikaanza kumuelekeza, bana, batani hii ni kwa ajili ya kuzima, unaweza ukazima ukawasha ukazimishia pale ukutani, hii utabadilisha channel, hii utaongeza sauti, hii utapunguza, au hizi namba unaweza ukakariri channel ya zile namba za channel ukabonyeza moja kwa moja. Kwa hiyo maelekezo ndio kama hayo. Akaniambia mimi bado sijaelewa kabisa.
Mm.
Nikamwambia sasa leta karatasi nikuandikie.
Mm.
Akasema wewe nielekeze hivyo. Sasa muda namuelekeza pale anazidi kunisogelea, akaja kama akawa ameniegemea begani.
Mm.
Sasa ule muda ameniegemea begani pale, sasa mimi nazidi kumuelekeza hii kazi yake ni hii, kazi yake ni hii.
Mm.
Kumbe wazo halipo tena pale. Unaona? Sasa baada ya hapo akaniambia fundi, mimi sina haja na remote. Si unajua mzee tena amesafiri hayupo, kwa hiyo mimi nachotaka nataka leo ulale humu.
Mm.
Nikamwambia hamna, haitawezekana. Sasa nilivyoona ametaka kuleta yale mazingira kabla sijaingia katika hali ya kushawishika, nikawa nimejaribu kumkataa mapema.
Okay.
Sasa kila nilivyokuwa najaribu kuondoka nifungue mlango nitoke, yeye akawa ameenda amesimama mlangoni pale sehemu yenye komeo, kwenye komeo pale.
Anakuzuia fulani.
Kwa hiyo nikitaka kupita, yani nikitaka hivi nitoke, anakuja anaziba kwenye komeo pale.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikabaki namwambia bana nipishe nipite, yeye hataki kusikia.
Okay.
Sasa tukaanza kuvutana pale. Namshika mkono namvuta. Haya. Akipisha nakimbia nitoke, anakimbia tena anakuja anarudi anaziba mlangoni. Kwa hiyo kama ni mchezo fulani. Hivyo hivyo mwisho wa siku sasa ikaja ikatokea, nikaona kwamba sasa mazoea yanaweza yakazidi zaidi, akaja akaniletea matokeo mabaya.
Mm.
Kwa hiyo nikabidi nitumie nguvu nyingi kumpush. Nikawa nimempush moja kwa moja, akawa amedondokea pale kitandani, mimi nikafungua mlango, nikatoka nikarudi sebuleni.
Mm.
Niliporudi sebuleni nikaja nikakaa. Sasa wale jamaa wakaniuliza vipi, mbona kama una hema? Kuna nini? Nikamwambia hamna, nilikuwa tu na nani namuelekeza shemeji, lakini tayari ameshaelewa.
Mm.
Akaniambia lakini mbona kama huko sawa? Nikamwambia hamna, niko sawa. Sasa ikafika muda wa chakula.
Okay.
Ikafika muda wa lunch, yule mwanamke akawa ameleta pale chakula, akawa ametenga. Lakini chakula kilikuwa kidogo tofauti na jinsi ilivyokuwa ile siku ya kwanza nilivyoenda
Mm.
na vyakula vingine vilivyofuata, yani idadi yake ni, yani kilikuwa ni kichache zaidi.
Ulikuwa ulifika ukawa unakaa hapo
Ya, kwa sababu jamaa aliniambia nikae nimsubiri pale arudi.
mpaka arudi jamaa. Okay.
Unaona.
Mm.
Sasa kuna dogo mmoja pale akawa amemhoji na anahisi ni shemeji yake ambaye ni mdogo wake na mume wake.
Mm.
Kamuuliza mbona leo chakula kidogo sana? Kuna watu ambao baadhi ya awali au kwa sababu unaona kama chakula kidogo au kuna kingine kinakuja. Akasema hicho hicho.
Mm.
Ila cha huyo fundi hakipo. Unaona?
Mhm.
Kwa nini? Hamna, hakipo, nimesema hakipo. Sasa mimi sikutaka kuelezea ile hali na yeye pia hakutaka kuweka hilo swala wazi.
Mm.
Kumbe yule mzee mle ndani alikuwa ameshafunga CCTV,
Mm.
lakini ni CCTV ambazo zilikuwa yani ni za asili, kwa hiyo ni vigumu sana kuja kuziona.
Okay.
Kwa hiyo sasa kile kitendo kilivyokuwa kimetokea, kumbe yeye baadaye alikuja akaona.
Aka preview kwenye nani zake hizo.
Ndiyo, akaangalia akatulia.
Mm.
Sasa mimi alinipigia simu akaniambia, fundi, kwa hiyo usije ukaondoka, jitahidi sana ubaki hapo hapo nakuja.
Mm.
Nikishafika tutaondoka moja kwa moja tutaenda mpaka pale kwenye eneo tuanze kazi. Nikamwambia sawa, mimi nakusubiria, mimi nipo tu, siendi sehemu yoyote ile.
Mm.
Basi mimi nikabaki sasa namsubiria muda huo, lakini sasa sina uelewano mzuri na mke wake, japokuwa kuna muda nilipata nafasi nikajaribu kuongea naye, nikamwambia shem, mimi hichi kitu nisingeweza kukifanya kwa namna yoyote ile.
Mm.
Kwa hiyo mimi kitu ambacho nilikuwa naomba, kama labda nilikukera au kama kuna jambo unaona alikwenda sawa, unisamee tu haya maswala yaishi.
Mm.
Akawa hataki kabisa kunielewa.
Mm.
Unaona, akasema nakuchukia, nakuchukia sana katika maisha yangu yote. Sasa mimi nikaamua kuachana nalo tu jinsi lilivyo.
Mm.
Sasa kumbe jamaa alivyokuwa amecheki pale kwenye CCTV alikuja na jaziba moja kwa moja. Alivyofika pale,
Huyo mshikaji.
ambayo ndio bosi wangu huyo sasa.
Mm.
Kwa hiyo alivyofika pale nyumbani alikuja moja kwa moja alivyofika tu kwanza akafikia ndani, akaweka vitu alivyokuwa navyo pale, akawa ameniita, njoo hapa.
Mm.
Nikawa nimeenda. Nilipofika pale akaniambia, we kijana, tutoke kwanza nje tuende tukae kwanza sehemu tukazungumze.
Mm.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Tukawa tumeondoka naye. Sasa nilivyoondoka na yule jamaa nikawa nimeenda naye, kuna sehemu tulienda Tukakaa kama vile tunapata kinywaji.
Yeah. Eh.
Akaniambia sasa, wewe kwa kitendo ambacho umetokea kukifanya,
Mm.
kwa kuweza kulazimisha mke wangu kufanya naye mapenzi, yani ilikuwa ni kijana ambaye nakuamini sana na nakutegemea, sasa umeharibu kila kitu katika mfumo wa maisha yako, katika maana kwamba mimi hivi unavyoniona hapa sina tena msamaha na wewe.
Mm. Mm.
Nikamwambia lakini mzee wangu, ni kweli hicho unachokiongea, kuna swala lilitokea na nilitaka nikupigie simu nikwambie, ila nikaona naweza ikawa ni sehemu mojawapo kama ya kuwachonganisha.
Mm. Okay.
Kwa hiyo niliamua tu kukaa kimya, lakini kwa sababu sinajua sijafanya kosa lolote, ndio maana naona mpaka sasa hivi nipo.
Mm.
Akasema mimi nimeangalia kwenye kamera, nimeona ulikuwa unamlazimisha mke wangu, unamvuta anakataa.
Mm.
Nikamwambia ni kweli mimi nilikuwa namvuta ili apishe mlangoni nitoke.
Mm.
Kwa hiyo hata kama hiyo picha umejaribu wewe kuitafasiri wewe, hebu naomba niongee hichi ninachokiongea alafu jaribu kufananisha
Mm.
ili walau uweze kuona kama je ninachokiongea kiko sahihi.
Mm.
Kwa sababu mfumo wa kamera alizokuwa nazo pale zilikuwa zina mfumo wa chip yoyote labda ya sauti.
Okay.
Ni kwa ajili tu ya rekodi tu ya picha tu basi.
Okay.
Kwa hiyo kivyovyote vile mtu anaweza akatengeneza mazungumzo akaendana na ile picha.
Mm.
Lakini mimi uhalisia ni kwamba kweli kile kitu nilikuwa sijafanya, na hata ningeelezea ingeonekana vile vile.
Yeah.
Sasa jamaa akawa ameniambia hapa hamna, hautoruhusiwa kabisa, yani msamaha haupo.
Mm.
Basi akawa amenibeba tena kwenye gari kutoka hiyo sehemu tulikuwa tumekaa tunapiga story, akaondoka na mimi moja kwa moja.
Mm.
Tukawa tumeenda, kuna kituo fulani kilikuwepo pale maeneo ya Isibania pale.
Mm.
Akawa amenipeleka pale moja kwa moja. Nilipofika pale akamwambia huyu mtu mweke huko kwanza.
Mm.
Basi nikawa nimeingia pale. Nilivyoingia pale nikafungiwa. Lakini katika kufungiwa pale nilipelekwa kwenye kuna kama kajumba fulani hivi kalikuwepo pembeni. Nikajumba kadogo tu kama choo jinsi kilivyo. Naweza nikasema hata choo ni kikubwa.
Ndio. Okay.
Yaani ni kwa ajili tu ya kusimama, ila kulala hauwezi, labda kama ukishuka chini labda utachuchumaa tu. Kwa hiyo kanalingana na yani ni size ya mwili tu jinsi inavyokuwa unavyoingia mle ndani.
Okay. Mm.
Kwa hiyo nikawa nimeingia kwenye kale kajumba alafu nikafungiwa. Nimefungiwa mle kuanzia hiyo jioni mpaka kesho asubuhi. Kwa hiyo mle na kama nilisimama tu, nikichoka na chuchumaa.
Mm.
Sasa nikawa yani nikichoka zaidi nikawa kama vile naegemea fulani hivi ukutani kama ndio napumzika kwa namna hiyo.
Yeah.
Sasa hiyo hali nimeumia nayo sana mle ndani mpaka asubuhi. Asubuhi ilipofika yule mzee akaja moja kwa moja akanichukua. Alipokuja pale akanichukua kwenye gari, kwa sababu alikuja tu akaongea nao, mimi nikaitwa tu jina langu pale. Akasikia anaulizia akasema huyu jamaa humu kwa hao wengine ambao watakuwa wamechanganywa humu mahabusu hayumo, yeye yuko pembeni. Kwa baada ya kuita jina langu pale akaona halimo, akawa amekuja moja kwa moja kwa ajili ya kunifungulia pale mlango.
Yeah. Mm. Okay.
Akanifungulia pale mlango, nikatoka kwenye kile kijumba, akanibeba tena kwenye gari. Sasa alivyonibeba kwenye gari
Mm.
akawa ameenda na mimi, tulienda kabisa, yani ni kamwendo karefu sana, japokuwa sikujua ni mitaa gani tulifika.
Mhm.
Tulivyofika pale kuna gari nyingine ilikuja pale alipokuwa amepaki sasa ile gari ambayo amenibeba.
Yeah.
Ile gari ilipofika pale ikashika breki. Kuna jamaa fulani hivi wakawa wameshuka.
Mm.
Waliposhuka kwenye ile gari wakaja na yeye akawa ameshuka kwenye gari pale, wakazungumza, baadaye akaja akanifungulia.
Mm.
Akaniambia bana, sasa wewe nenda na hao jamaa, na sasa wewe hapo ndio mwisho wako.